Ni mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole pamoja na Kajala na Paula.
Yep.
Juma Lokole anasema hii ni familia yake.
Familia yake sasa hivi anajiita Lokole Masanja.
Lokole Masanja.
Kwa mshatoka kwenye Juma Lokole, si Juma Lokole na nani, inaitwa Lokole Masanja. Kwa sababu ni familia yake. Sasa Esma si atakuwa anamchukia sasa hivi Juma Lokole? Kwa sababu kama Esma alikuwa ana chuki na Kajala kwa sababu Kajala alikuwa anatembea na Petit. Je, sasa hivi Juma Lokole tena kuonekana yupo kwa Kajala ambayo tena kwa Juma Lokole ni rafiki yake na Esma. Sasa hivi Esma anaweza kumuona kama Juma Lokole ni mnafiki.
Juma Lokole mbona pale pote wanamjuaga ni mnafiki.
Familia nzima.
Familia nzima wanajuaga.
Kwa sababu hapa aminiki kabisa hata kidogo.
Akikupromote siku hiyo basi wewe kula shumbwela.
Yeah, na afu leo ana party yake leo bwana Juma Lokole.
Lakini sio wa kumwamini.
Ana party yake, nimeona kina Wema Sepetu ana kadi invited Juma Lokole, si tukutane wapi leo, kunakuwa na party kubwa ya kumkumbu yake ya kuzaliwa. Kwenye ukumbi. Sasa mwezi Ramadhani ana party au itafanyika usiku.
Basi unalii badala yani baada ya kufungua pale kila kitu kinawezekana.
Okay, ndio party na kama burudani. Sawa sawa.
Mtu unajua kuanzia pale ni kula muda wote.
Yeah, full mpaka saa 11. Saa 10, si saa 10 ile.
Mpaka saa 10. Okay. Sasa Juma Lokole bwana ameweza kuweka na yeye neno lake baada ya jana Kajala kuwa ameposti picha akiwa yeye pamoja na mtoto wake na kuja na kusema kwamba the reason why I'm smiling it's you Paula.
Sawa sawa.
Una msemo wako mmoja hivi ambao unaniambia mama, kwa nini unaumia na unaujua ukweli? Basi tunacheka, maisha yanaendelea. Nakupenda sana, love of my life, Paula.
Kipenzi cha maisha yangu Paula.
Paula. So ni neno ambalo jana Kajala aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba bwana, watu wengi wanamsema anakuwa anaumia, analia, anajifungia ndani, analia mwenyewe, anaumia na nini.
Yep. Yeah. Anaumia. Yeah.
Lakini Paula akimkuta analia, basi waga anamwambia mama, kwa nini unalia?
Kwa nini unalia?
Kwa nini unaumia? Wakati ukweli unaujua mwenyewe.
Wewe ndio unayejua. Kwamba mimi bana ni hivi na hivi na hivi, wanaoongea ni ya uongo. Sasa mama mpaka unafikia tu unalia kweli?
Kweli.
Kwa Juma Lokole kama familia imebidi naye atoe neno.
Atoe neno. Sasa Juma Lokole bwana hapa akaja akaposti, alafu nakuja na kucheka sana na soti juu.
Anaruka. Ana fly yani kama ukweli anaujua afu ana
Ukweli upo. Na Juma Lokole anasema kwamba jana, unajua jana mimi nilikuwa mimi nawafuatiliaga sana ICU.
Yep.
Anasema kwamba kuna kitu kimoja ambacho Kajala anasema akirudi atakuja kukiongea ambacho kitasimamisha nchi takriban miezi kama 6.
Kitu gani hicho jamani? Nchi isimame, yani tushinde kufanya mambo yetu ya kuipeleka nchi kwenye uchumi wa juu, tutoe kwenye uchumi wa kati, tuanze tusimame miezi 6. Kweli? Ah, jamani, mimi naona kipo bana. Inabidi aje sasa.
Anasema kitasimamisha mitandao ya kijamii takriban miezi
Yaani miezi 6.
Hicho kitu ambacho Kajala atakuja kukiongea.
Anza kaja akasema kwamba bana, yani yote mnaona ni uongo, mimi sijachana na Harmonize, na Harmonize alinipa likizo afunge mwezi Ramadhani, mimi nikaenda kula bata kule ili nikirudi awe ameshafungua siku 30
Juma Lokole asingekuwa anasema, asingekuwa sasa anasema hicho ndio kitu cha kuachanisha na cha kusimamisha Tanzania, kwa sababu Juma Lokole sampendi Harmonize.
cha kusimamisha dunia. Okay.
So hawezi Kajala eti kuja eti kwamba aseme hawajaachana alafu Juma Lokole afly.
Huenda hajui kwamba anamwambia Juma Lokole nikirudi kuna kitu nataka nije niongee. Subiri tunakuja nikwambie, yani hicho kitu kitasimamisha dunia.
Juma Lokole anasema anakijua.
Anakijua na yeye. Juma Lokole yule moto.
Ambacho kikienda hewani ana uhakika ni miezi 6.
Kina trend, dunia imesimama, kazi hamna kufanya, yani masaa yaendi wala nini, tuko pale pale tumetulia. Acha tusubiri bana, tuombeane uzima tu tufikie hiyo siku.
Kwa maana yake labda anataka kuja labda kuvujisha kitu ambacho labda hakijawahi kutokea toka Tanzania
Hakijawahi toka uhuru, toka nchi yetu Tanganyika.
JK Nyerere alipoitoa mikononi mwa mabeberu kilikuwa hicho kitu hakijawahi kutokea.
Mwakoloni hakijawahi kutokea. Acha tuone, na hakijawahi kutokea sehemu yoyote ili iweze kusimama dunia, Tanzania isimame, kiwe hakijawahi kufanyika sehemu yoyote. Lakini kama kishafanyika unaona tushagaona sana haya. Acha tuone sasa, ni swala la muda.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba wakiwenza inabidi watulie tu, maana ukweli ni kudondoa. Ukweli ni kudondoa mihela, sio mapenzi.
Maana gani? Kwa sababu kwamba anajifariji tu, mwanao ndo anaujua ukweli, wewe anakuzuga tu.
Nani Paula ndo anajua mchongo wote.
Watu wengi wanasema hivyo bwana, kwamba eti Paula anamdanganya mtoto.
Anamfariji mama
Paula anamdanganya mama.
kwamba usiogope, lakini wanasema ukweli anaojua Paula.
Usiogope. Paula. Kwa mama anadanganywa tu na mtoto.
Anadanganywa tu mama, si ni nini, usijifariji tu, kwa kuwa na moyo mkubwa.
Asa kwamba they are smiling outside but deep inside is full of sorrows and shame.
Kweli. Okay.
Kwamba wana smile huku nje.
Nje, lakini kwa ndani wana aibu kubwa na majonzi, yani manunguniko.
Watu wengi wanasema hivyo bwana.
Yeah, so sometime lazima, kwa sababu hiki kitu watu wanakuongea hivyo, afu kweli utakuwa na furaha kweli, yani unamaanisha kabisa, yani uko comfortable kabisa, basi utakuwa ni mtu wa kipekee sana katika maisha.
Sasa wewe. Wewe. Wanasema kwamba hizi ni kauli za kufarijiana tu. Nakumbuka hata mi nilishaga zitumia sana kumfariji mtu.
Watu wana mambo.
Sasa kwamba ndo ukweli bwana, wasitake kututoa kwenye uchangamfu walioamua kutuonesha. Sasa kwamba akili zinawauma hao. Sasa kwamba da ni aibu mama na mtoto kuwa na mtu mmoja. Kwa sasa kwamba ama kweli ukewenza ni tabu. Kwa sasa kwamba mmeanza kudanganyana, sio?
Waanza kufarijiana mama na mtoto. Tumeanza kufarijiana kwamba usio na wasiwasi, haya mambo yataisha.
Mmeanza kudanganyana.
Yataisha, utakaa sawa, kila kitu kitakuwa poa. Wanafarijiana
Huyo mwingine anasema kwamba hapo kuna changu dada na changu dede. Kwa sasa kwamba hebu ukoo msitufariji. Kwamba hebu ukoo msitufariji, maana yake sijui nini. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Okay, ameandika matusi matusi kidogo. Sasa kwamba huko ni kujipa moyo tu, hamna lolote.
tayari. Watu wakamwambia Kajala, Kajala, ukimfuata Kajala wanajazia utani, ukimfuata Kajala unapewa na kuna mtu alisema hivyo, unapewa na Paula. Nasema watu wana mambo ya ajabu. Kwa hiyo manake
Sema kitu kimoja ambacho mimi nakuwa pia na nachukia watu ni kule kukuta watu design kama wanafurahia kwa kitu ambacho wanakipitia Kajala, wakati wale ni wazazi watakiwa waseme hii kitu inaumiza sana.
Yeah. Yeah, kweli. Sio Wafu wajue kwamba hiyo inaweza ikakurudia pia na wewe.
Kama na mtoto wa kike.
Wanasema mambo ya kalima hayo ndugu yangu, kwamba unamcheka mwenzio na wewe siku moja atakuja kutokea. Kwa hiyo ndio uwe makini sana unamcheka mwenzio hivi na hivi, yuko hivi na hivi.
Makini. Kuwa makini. Kuwa makini.
Kuna siku na wewe atakuja kukute, utakuja ujilaumu, unasema da ise si nini moja. Kwa ndio hivyo, inabidi tu tumuombee tu kama alikosea nini, maisha mengine yaendelee, ila sio kumsema vibaya.
Kweli. Kweli.
Kalima wanasema iko hapa hapa duniani.
Kalima is here here.
Inatembea kinyama siku hizi najibu mno.
Na iko faster. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.